Kama time ndo hii hapa ya wewe kuitazama 5 Trend Bongo 5 ambayo inakujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo ni Black Friday, so I put my t-shirt on black to make sure kwamba unaitazama 5 Trend ya Bongo 5 ambayo inakupatia stori kali za entertainment ambazo zinafanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huwa tunapita huku kuhakikisha wewe unakuwa mtu wa kwanza kufahamu kinachoendelea katika pande hizo za mitandao ya kijamii. Unaweza ukawa uko lakini Facebook, Twitter, lakini kawa haupo Snapchat, so haujui kinachoendelea Snapchat. Ili uweze kufahamu yote ni kuchill na kuitazama 5 Trend ya Bongo. So lazima kila unayempenda wewe lazima ampende mwingine, lakini pia sio lazima kila unayemchukia wewe lazima mtu mwingine eti amchukie. Inakuwaje? So mwanadada Wema Sepetu yeye ameamua kushow love kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzungumzia Paul Makonda, kwa kumweka Instagram, lakini pia kuandika maneno mengi mengi. Mojawapo ni kwamba kama we haumpendi, yeye anampenda na anaamini katika kila kitu anachokifanya mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Wakati Cassper Nyovest akisubiria time iweze kusonga mbele ili ngoma ya Kala alofanya yeye aloshirikishwa pamoja na aloshirikishwa na Jason Derulo, bila kumsahau Diamond Platnumz, nimesikia naye kwamba yupo katika ngoma hiyo, na French Montana. Design kama Cassper kaamua kwamba kujiweka tayari ifikapo Machi 16 ngoma hiyo itoke, lakini pia kaamua kuachia ngoma yake alofanya na Davido inayoitwa kwa jina la Check on You ambayo amefanya na Davido. Kumbuka kwamba tuliona clip kadhaa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan Instagram ya Cassper Nyovest ambayo yuko akipiga picha na Davido na warembo nini na nini. Design kama Cassper kajipanga vizuri sana kwa mwaka 2018 ukizingatia ngoma ya itakayotoka rasmi Machi 16 na itaweza kumtambulisha tena na tena katika ulimwengu huu wa muziki.
Kala
Umetisha kinoma noma kuitazama 5 Trend ya Bongo 5 ambayo inakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
ukiwa
Tukutane tena wiki ijayo. Kumbuka tumeanza mwezi wa tatu, mwezi huu ifikapo tarehe 8 bwana ni siku ya wanawake duniani. So make sure unatutag katika Instagram yetu #WomensDay. So I'm the woman who run the world, girls girl. Mpaka wiki ijayo.